Niliposoma shule nilifaulu ndio vizuri darasani, lakini yale matukio yaliyokuwa yanatokea nje ya shule kama michezo, debate, kusoma, sijui kushindana na shule nyingine, iliweza kuni shape na kunipa discipline na kunipa malengo ambayo ni ya ziada ukiachana na yale ambayo nilikuwa napata darasani.
Nikiwa nakuwa kiumri, nilikuwa mwenye bahati ya kutosha kuhudhuria shule ya viwango vya juu na kucheza gofu ya ushindani. Kwa bahati mbaya, wasichana wengi hawapewi fursa sawa au msaada huo. Nilijisemea kuwa nataka kuwawezesha wanawake kutumia vipawa vyao, vipaji vyao na uwezo wao wa kufanya kitu kwa maisha yao. Kila mtu anazungumzia umuhimu wa michezo. Leo nataka kuwaeleza stori yangu binafsi jinsi michezo imenisaidia kufika hapa nilipo leo. Nilikuwa na umri wa miaka 5, nilipewa seti nzima ya vifaa vya kucheza gofu. Nakumbuka baba yangu alikuwa akinipeleka kwenye viwanja vya gofu kila siku pamoja na mwalimu kwa ajili ya kufanya mazoezi. Kwa kipindi cha mwaka mzima, ratiba yangu ilikuwa ni hiyo. Nilikuwa nikiamka kwenda shule na kurejea nyumbani nyakati za mchana kwa ajili ya chakula na kwenda kwenye viwanja vya gofu kwa masaa kadhaa. Nikirejea nyumbani najisomea kidogo, kisha nyakati za usiku tulikuwa na nyavu ya ugofu ambapo nilikuwa nikifanya mazoezi ya kupiga mpira 200 kila siku usiku. Nilipofikisha umri wa miaka 7, nilishinda kombe la kwanza la vijana wadogo wanaocheza gofu. Muhimu zaidi, imenifundisha kuwa mkomavu kiakili. Katika maisha utapitia changamoto mbalimbali na vikwazo, na kuwa mwenye mawazo komavu ndio msingi pekee. Leo nawapa zaidi ya mafanikio yangu kwa michezo. Kwa nafasi ya kucheza michezo ni jambo moja, lakini kuwa na nidhamu na shauku ya kufanya mazoezi kumenifanya niwe mwenye kujiamini sana sehemu zote, kwenye gofu na katika ulimwengu wa kibiashara.
Mwalimu mkuu wa shule hii ya Jangwani Sekondari, Bwana Amos Mgongolwa, mdogo wangu sana sana sana, lakini anti yangu Jokate, ambao unatoka kwenye Be Kidotified, Fatema kutoka MATL na Barbara kutoka wewe unatoka Mo Dewji Foundation, katibu tawala wa wilaya Ilala kaka yangu Edward Pogolo. Lakini naomba pia niendelee kutoa pongezi kwako Kidotify, Be Kidotified, kwa wazo hili la kusaidia shule na hasa watoto wa kike na hasa katika michezo. Tanzania tunahitaji wanawake wengi wawe viongozi, tunahitaji wanawake wengi wawe madaktari, tunahitaji wanawake wengi wawe engineer, wawe pilots, captains wa meli na kadhalika. Mjiamini kwa sababu leo mtakuwa na uwanja huu wa mpira. Nataka mjiamini na muwe na malengo na mpange ili haya yaweze kutimia, malengo yenu yaweze kutimia, malengo ya serikali yaweze kutimia, malengo ya wafadhili ambao wao wameona wakupeni uwanja huu kucheza michezo, kwa sababu si kucheza michezo tu, lakini kucheza michezo kuendelea kunoa ubongo wako ili ufanye vizuri.
Ningependa tuwe tuna mechi ya ufunguzi, si ndio? Kubariki kiwanja, si ndio? Lakini kabla ya hapo, sisi tulivyojitolea kuweza kujenga hichi kiwanja katika shule yenu tukufu kabisa iliyoko katika nchi nzuri ya Tanzania, tukasema kwa sababu tunaambiwa hakuna timu, kuna timu ya basketball humo ndani, timu ya netball ipo. Basi sisi tunataka kumchallenge mwalimu mkuu wa shule hii na mwalimu wenu wa michezo waweze kucommit kwamba watakitumia hichi kiwanja katika kuendeleza michezo katika shule hii. Lakini kwa sababu sisi ni Watanzania na tunapenda kunini? Kushare, si ndio? Tunapenda kusambaza upendo. Kwa hiyo nategemea vile vile mtaweza kushirikiana na shule zingine kuwaalika katika michezo ya kirafiki. Na hii kwa uzuri kabisa ni timu ya wasichana, ili nyinyi muweze kupata nini? Motivation, sio? Muweze kupata nini? Naam. Mwalimu ananiambia hapa ni shule ya Juhudi na Vijana Queens. Hebu tuwashangilie wakiwa wanakuja hapa uwanjani.
Sisi wanafunzi tunafahamu faida za michezo kama vile kujenga afya zetu, kujenga akili, kukuza vipaji mbalimbali, kutuweka wakakamavu na kutufanya tuwe wachangamfu. Tunapenda kuwaahidi wafadhili wetu tutautumia uwanja huu katika kuzalisha vipaji vya wanafunzi wa kike ambao ni washiriki wachache sana katika michezo. Hivyo tutahamasishana ili wasichana wawe wengi.
Leo tumepata uwanja huu wa mpira wa pete hapa Jangwani, lakini bado tunaendelea kuwaomba wadau wengine waendelee na wenyewe kutupa viwanja kama hivi katika maeneo mbalimbali, katika tarafa zetu kule tulipo, katika wilaya zetu tofauti, ili kwanza lisaidie vijana wetu na hasa vijana wa kike, kwa sababu wao kutoka katika eneo moja na kutembea na kufika maeneo yale ya mpira, kwa kweli hapa katikati kunakuwa kuna vishawishi, lakini wakiwa wanapata viwanja hivi katika maeneo ya shule, kwanza wataendelea kujitahidi katika masomo yao, lakini pili itapunguza ushawishi na kuwapoteza vijana hupo katikati huko, kwa sababu hapa ni mjini. Lakini pia tuseme hii michezo hii ni fursa ambazo pia zinaweza kuwasaidia wao pia kupata kazi na kadhalika. Jokate kama Jokate ni mjasiriamali mdogo, ameweza kuanzisha haya. Kuna watu wengine wako wana business zao kubwa sana, na wenyewe tunawaambia waone jambo hili waguse, ili waweze kutusaidia katika haya. Na kutusaidia ni kuleta fursa, na fursa hawa vijana ndio watakaoajiriwa na wao, kama sio kwenye michezo wataajiri katika makampuni yao.
Mwaka jana tulifanya Kidoti Bonanza, ilikuwa na mafanikio makubwa, wanafunzi wengi hapa mjini Dar es Salaam waliitikia vizuri tu, ikatupa motivation na kufanya kitu kwenye hii shule ya Jangwani. Na tulivyoongea na mwalimu wa michezo ambaye ndio tulikuwa tunafanya naye kazi kipindi hicho kwenye Kidoti Bonanza, akasema kwamba kitu ambacho angependa zaidi kukipata ni uwanja wa michezo. Na ukiangalia kipindi kile mwaka jana walikuwa ni kama hawana uwanja kabisa. Eneo hili lilikuwa ni eneo ambalo halina kitu chochote. So tukasema kwamba sawa, tukachukua hiyo wajibu huo kwamba tutatengeneza hichi kiwanja. Na nashukuru Mungu, mwanzoni mwa mwaka huu nikakutana na Mohamed Dewji, CEO wa Mohammed Enterprises Tanzania Limited, na akasema kwamba kupitia foundation yake ya Mo Dewji Foundation wangependa sana kushirikiana na mimi katika kujenga kiwanja hichi cha michezo. Na leo hii ndio tumezindua rasmi tarehe 2 mwezi wa 8 kiwanja kizuri tu cha michezo, mchezo wanasema wenyewe uwanja wa mchezo wa kikapu na pete, basketball and netball. Na huu ni mwanzo tu, tuna mashule mengi sana ambayo tungependa kuyafikia, na kuna mikakati mingi sana ambayo tunaiweka ili kuweza kufikia shule nyingi zaidi na kuweza kuboresha mahitaji yao ya kishule.
Kulingana na hii situation ya leo, tunapenda kumshukuru sana dada Kidoti kwa kutuwezesha kupata kiwanja kizuri cha basketball pamoja na netball, kwa sababu tunaamini kuwa michezo ni kitu ambacho kinaweza kutufanya tuwe active, sawa. Ni one of a physical exercise ambayo inafanya akili zetu zinakuwa very active na tunaweza kufanya vizuri darasani. Alafu pia michezo inasaidia kukuza vipaji vyetu. Mfano hapa kuna watu wana vipaji mbalimbali kama kucheza basket, netball, ambavyo kwa jinsi ambavyo wakizidi kuviendeleza taratibu kwa kucheza wanaweza kuja kuwa watu fulani baadaye wakacheza michezo mikubwa mikubwa kama Olympio na mengine. Kwa hiyo tunapenda kumshukuru sana na tunashukuru pia serikali ya Tanzania, mkuu wa wilaya pamoja na wengine wote, Mohammed Enterprises waliowezesha sisi kupata hichi kiwanja. Tunasema asante sana.
Kabla ya uwanja kuwa hivi, ulikuwa ni uwanja ambao ulikuwa uko very rough, ulikuwa ni uwanja ambao hufai kwa ajili ya mazoezi au kwa kitu chochote, kwa sababu wanafunzi mara nyingi walikuwa wakianguka, wakiumia, wakichubuka na vidonda vilikuwa ni vingi sana. Lakini kwa sasa tunamshukuru sana Kidoti kwa sababu ameweza kutufanikishia kutujengea uwanja ambao sasa utakuwa unahamasisha vijana, especially vijana wa kike waweze kushiriki kwa wingi, na pia watashiriki. Hatusemi kwamba watakuwa kabisa watakuwa safe kwenye kuumia, lakini tunaweza tukasema kwamba at least watakuwa wamepunguza zile riski ambazo zilikuwa wakati ule.
Kwa hiyo nakaribisha wadau mbalimbali, hasa wadau wa elimu, kwa sababu hili sio swala la michezo pekee, ni swala la kielimu, ni swala la kitaifa. Tukiboresha mazingira ya elimu, tunajenga vijana ambao ni wamekamilika, wana elimu nzuri, lakini wana discipline, wana miili mizuri, wana uwezo wa ku face the world with so much courage. Kwa hiyo nakaribisha wadau mbalimbali, wadau wa elimu, wadau wa michezo, wadau wanaopenda kuona Tanzania na hasa vijana wa Kitanzania wakiendelea kuweza kushirikiana nasi katika kampeni yetu hii ya Be Kidotified, tuweze kufikia vijana wengi zaidi na taifa letu liweze kuendelea kupitia vijana.